Nikiingia nitakapomsiriba hayo mavi usoni ya kiroho. Eti mgambo, hujui cha kufanya, ndio maana unalia. Muulize mwenzako anayeolewa, unajua cha kufanya wewe? Akikukuta dada, maana hapa tusaidiane. Hatusaidiani, kila mtu anakuruka na ndoa yake. Kila mtu eti nitakuombea wapi? Unaombea kwenye ndoa wewe? Ya kwako yenyewe ishakugaragaza. Ngoja nimuombee mama fulani, unataka tu kumwombea ndoa yake. Mume wako siku hiyo hiyo anachelewa. Haya mandoa unaanza na wewe. Unataka kumwombea mama fulani. Sasa Mungu asema basi tulipanga kuoa. Kuna tulipanga kama kuomba wewe. Hata siombi. Hata wake sio hao wanaume sio kuombea tu. Basi tulikuacha duniani dada. Kuna mambo manne ambayo mume wako amebeba. Ngoja nikwambie. Ya kumwombea mume wako alafu ukiwa na furaha ya moyo. Amina. Eti mbona kakasirika? Hii. Eti ananiambia moyoni, wewe mama Victor humjui mume wangu, hujakaa naye. Mimi na karaha. Sina mume, nina karaha. Oh. Sikiliza, ukiona mwanamke mume wako akifanya jambo, wewe unakasirika, kibiblia unabadilika, katika ulimwengu wa roho unaitwa tahira. Tahira unamjua? Huwa anakuwaje tahira? Udenda, alafu anaweza akacheka mwenyewe ghafla sasa. Alafu ghafla. Haya, mchukue tahira mfungie na kichaa, nani atapigwa? Ulishakaonaga mwanaume na mwanamke nani ana nguvu? Kichaa ana nguvu. Niambie, kati ya mwanamume na mwanamke nani analia ndani? Kwa makwazo. Mwanamke. Ukiona unalia sikufichi, utahira umefanya nini? Umeanza. Mwambie mwenzako, hujawa tahira hata kidogo, wewe uko miaka 3 ya ndoa minne. Hujaja utahira wewe. Mnaelewa eh? Sasa angalia tahira, wanaishi tahira na kichaa. Kichaa badiliki na huyu tahira umtoki. Matokeo yake ndio tunapata masomo, tunafundishana uvumilivu. Kamvumilie kichaa na ukavumiliane na tahira. Hatuponi. Lakini nataka niwaambie, yuko mwanamke mmoja akifahamu